So I was looking into this na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukapata kitu ambacho tunaweza tukakipata here kwenye Twitter. Leo nilikuwa nimepita pita na nimeona features ya Blue Tick imekuwa activated kwangu, so maanake ninaweza nikaomba kuwa na blue tick or not, I mean kuwa verified or not. First let me check this one kutoka kwa Jeffrey Way. I think this is very nice. I mean, kuwa na hiyo stand, yeah, that's impressive. So ngoja niende kwenye blue tick feature. Hapa kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona. So kama unataka kuwa na blue tick subscription, nafikiri kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata na unaweza kuangalia hapo. So kwanza unaweza uka boost ile reply yako na search, lakini pia unaweza ukawa unaona tweets nyingi bila matangazo. I think this is ni kitu ambacho mtu inatakiwa kama umelipa, so hatuhitaji kuwa na matangazo mengi sana. Lakini pia tunaweza tukapata kuposti video ndefu zaidi na inakuwa kwenye quality ya 1080. I think ni kitu ambacho kama you're willing to pay au una share content ambazo zinakuwa kwenye muktadha huo na unataka ziwe quality zaidi, I think you can go na option ya kuwa na blue tick au ukafanya subscription kwenye Twitter. Nikiangalia hapa pia anasema unaweza ukawa una features ambazo zika include kuedit Twitter, na kuedit Twitter nafikiri imekuwa ni kitu fulani hivi amazing sana kwenye Twitter kwa sababu ni functionality ambayo ilikuwa haipo kwa watu wengi ambao hatuna verification, kwamba ni lazima aidha ufute kama umekosea, lakini kuna typos na nini and you cannot edit. Nafikiri ukiwa concerned about content ambayo unaituma, probably you might go for this option ya kuwa na subscription. So apart from that pia unapata longer tweet kwa sababu nafikiri standard tweet ni kama maneno au character 280. Now you can go up to 4000 characters ambayo itakupatia kitu kizuri sana. Price yake sasa hapa nimechukua kwa bei ya Kitanzania kabisa kwa sababu nafikiri wame try to locate my network and everything, so wamejua niko Tanzania, so wamenipa price ya Kitanzania ni 196,900 kwa mwaka, ambapo hapa unakuwa umesave kutoka 200,000 nafikiri na 26 hivi mia sita, una save kama asilimia 13 ya price yote. What about kama unataka kulipia kila mwezi? This means that utakuwepo unaweza kulipa 18,900 kwa mwezi. Kwa miezi 12 nafikiri ndo unaenda kuifikia ile 200,000. Kwa hiyo just find out kama unahitaji hiyo feature ya blue tick na uwe subscriber wa Twitter. And what do you think about that? Unaweza kuniachia maoni yako hapo kwenye Twitter, lakini vile vile unaweza kuniachia ujumbe wako kule kwenye Yesaya Software kwenye YouTube na ukaniachia maoni yako, basi nami nitaweza kuyapitia na kujua unaonaje kuhusu hii feature mpya ya Twitter.